Mwaka wa 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe, waondoe ukoloni wa kila namna tunaojua na usiojua, wote ung'oke. Uhuru kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida, kuondoa kuogopana na mengineo mengi.
Kwanza Mzee Karume ni mtu, si mtu wa hasira, ni mtu apenda utani utani sana, maskhara sana. Na huu utani aliuendeleza hata alipokuwa rais, akaenda bandarini anataniana na wachukuzi, na ilimfanya Mzee Karume akifika bandarini magari na ulinzi wote anayaacha nje, anaingia bandarini kwa miguu, anaanza kupigishana kelele na wachukuzi ambao amefanya nao kazi kabla ya wakati hajawa kiongozi. Na kama hiyo haitoshi, Mzee Karume alikuwa mkarimu sana, alikuwa mkarimu na ni mtu ambaye anawafikiria wanyonge sana. Karume huyu huyu, zama za ukoloni huko ninavyofahamu mie, walikuwa wanawake ni watu wa majumbani tu, wala hawana priority yoyote. Lakini kwa bahati nzuri na wema wa Mzee Karume alipokuwa kiongozi, akaagiza katika taasisi za serikali wanawake waanze kuajiriwa kwa watumishi wa serikali. Kwa hivyo wanawake wa Zanzibar watamringia sana na watamkumbuka sana Mzee Karume. Kungekuwa hakuna ajira hizi zinazogombea leo wanawake, hata kama wewe ukaingia katika shughuli kama hizi. Sasa wanawake ni watu wa kuolewa kaka majumbani tu. Lakini Mzee Karume akaona ni sehemu ya watu na wao wana haki, alianza na hapo. Na katika uongozi wake aliunda jumuiya ya kina mama, Bi Mwanaidi Dai wakisimama Jongoo, hao ndio waasisi wa hiyo jumuiya ya umoja wa kina mama.
Tukawita wakina mama, wakaja kikundi chao wengi, ili kuja kuzungumza nao habari ya kutafuta uhuru. Wakina mama hao walikuja na msemaji wao mmoja, walimchagua mmoja tu msemaji, na bahati ilikuwa nzuri, msemaji huyo hakusema neno, alikuwa akiuliza hoja tu. Lakini wajibu wangu nimtaje msemaji, muuliza hoja huyo wa wakina mama tuliokutana nao siku hiyo. Ilipokuwa mama huyo yeye ndio naiba ya mmoja wa kina mama, alituuliza hoja. Kwanza alisema tunashukuru sana wakina mama kukutana na nyinyi wakina baba na kutuambia habari ya uhuru. Huo uhuru wenyewe hasa ni nini? Tungefurahi sana mtueleze ushikamano wenyewe kutafuta uhuru. Uhuru wa kitu gani? Tukasimama sawa. Mama kauliza hoja nzito. Bahati alijibiwa kwamba uhuru kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida, kuondoa kuogopana na mengineo mengi. Mama huyo alisema nimesikia, lakini ningefurahi mtueleze unyonge namna gani, dhuluma namna gani, shida namna gani. Mama alikuwa hodari huyo, na ndio maana umoja wa wanawake ukamrithi uhodari wake. Akajibiwa, unaonaje mama hali tulionayo leo hapa katika nchi yetu ya Unguja na Pemba?
We mama, unayo nyumba? Akasema nayo, tena mbili, mali yangu. Akaulizwa, nyumba hizi zinakaa katika ardhi yako? Akasema ardhi ya nani? Akasema ardhi ya bepari. Akaulizwa tena, nyumba hizo zinakugharimu kitu? Akasema ndio. Akaulizwa, zinakugharimu kitu gani? Akasema nalipa kila mwezi kodi ya kiwanja, kumlipa tajiri huyo kila mwezi. Nyumba moja shilingi 7.5 na moja shilingi 3 na senti 75. Nalipa kila mwezi. Tukamwambia tena, mama, hoja yetu ya mwanzo hapa imefika. Sasa wewe umetuhoji na sisi tumekuhoji. Sasa sisi ndo tunafasiri ile hoja yako uliotuhoji. Uhuru wa kitu gani? Tunakwambia uhuru wenyewe kuondoa balaa hilo, wewe usilipe tena kodi ya kiwanja.
Tarehe 7 mwezi wa 4 1972 bado itaendelea kusalia katika kumbukumbu za Watanzania. Ni tarehe ambayo Zanzibar na Tanzania ilimpoteza mtu muhimu katika harakati za kupigania uhuru na mkombozi wa wanyonge. Ni siku ambayo hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliuawa kwa kupigwa risasi na wapinga maendeleo.
Ni mtu mzuri sana, hana kitu katika moyo wake wa kuweka. Unamkera anakwambia pale pale. Kwa hivyo nilisikia tu kwamba mzee Karume mkali, lakini hakuwa mkali kama hivyo wanavyosema watu. Alikuwa ni mtu rahim sana. Kwa mtu rahim sana. Alikuwa hana matatizo na mtu anaopenda sana watu.
Ukitizama uhai wake mzee Karume aliishi miaka 67 tu. Lakini ukija kwenye uongozi, alipata utawala baada ya mapinduzi tarehe 12 Januari, lakini akafa tarehe 4 Agosti mwaka 67. Katawala miaka 8. Rais huyu kwa ukarimu wake na uongozi, hakusoma, kamaliza darasa la 3 tu Mwera,
Na kwa kweli katika mfumo wa maisha wa Mzee Karume tangu utotoni wake mpaka anauawa, alikuwa na mfumo wa kimaisha ya kiuongozi na upendo kwa wananchi. Kwa hivyo hili ni jambo peke yake, na kufuatilizia yale ambayo alikuwa anayafanya tangu alipokuwa yuko ubaharia, alipokuwa jasuri, alipoonyesha mambo association ya vijana, akafikia African Association, akaongoza mapinduzi na uchaguzi ule wa akaunda serikali ya mseto. Kwa hivyo nadhani haya yakifuatilizwa vizuri yatakuwa anaonyesha mfumo mzuri sana wa maisha ya Mzee Karume, na kwa vijana ambao wako hivi sasa wanatakiwa wasome, kwa sababu madhumuni ya mapinduzi ilikuwa ni kwa ajili ya watu.
lakini alipata uelewa kwa kutembea katika ulimwengu wa dunia, Ulaya, katika meli za tofauti tofauti, meli za mambo ya cable hizi. Akatembea nchi nyingi Ulaya, Marekani, India. Kule akawakuta Wahindi wanavyokuwa maskini. Mzee Karume akapata knowledge, binadamu anaishi maisha ya kinyama kama haya. Wakamjengia imani ya kuwakumbuka wanyonge. Kwa bahati nzuri aliporudi huku mpaka akaenda akaingia katika mambo ya siasa, ilikuwa target yake yeye kuwagomboa wanyonge, kwa sababu watawala wa kifalme wa Afrika hawakuwajali.
Kiongozi alileta mapinduzi, watu weusi wakajitawala. Na ninavyomkumbuka mie, alileta maendeleo makubwa sana Unguja. Kwanza katujengea nyumba hizi tunazoishi. La pili, Kaweka elimu bila malipo, watu wamepewa weka tatu tatu kujiendeleza, alafu na maji safi yametoka vijijini. Kwa hivyo ni kiongozi aliyetukomboa kweli kweli, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Mambo yaliyofanya Mzee Karume kwa mujibu wa historia ya nchi yetu unaweza kuyaeleza kwa muda masaa matatu na hayajesha. Kwanza, Mzee Karume alikiongoza chama cha Afro Shirazi Party, chama ambacho ndicho kilichozalisha umoja wa vijana wa Afro Shirazi Party, ambao mimi mwenyewe Baraka Shamte ndio katibu mkuu wa kwanza wa kuchaguliwa. Nilikuwa katibu mkuu wa vijana mimi wa kupinduliwa. Nilipoondoka mimi nikamwachia ndugu Ali Mwinyigogo. Lakini huyu katibu wa tatu huyu ndiye aliyeunganisha baina ya TANU Youth League na Afro Shirazi Party. Hii Youth League hii kabla ya kuunganisha ndio iliyoandaa mapinduzi. Kwa hivyo umoja wa vijana wa Afro Shirazi Party ndio walioandaa mapinduzi chini ya uongozi wa Mzee Karume. Kwanza hilo, kuwazindua vijana wa koloni, wakawajenga hamasa, wakawaandaa kina Rajabu Heri, huyo naibu katibu mkuu alikuwa Rajabu Heri, wakaandaa organization ya kufanya mapinduzi Zanzibar. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wanyonge wa Kiafrika waliweza kuwapindua Waarabu bila kuwa na silaha za rasharasha na mabunduki. Na hii Mungu aliwafidia Waarabu kututawala miaka 200 wakatugeuza watumwa. Mwenyezi Mungu akamwezesha Mwafrika kujigomboa kwa usiku mmoja wa tarehe 11 kuamkia tarehe 12 chini ya uongozi wa Mzee Karume. Na Mzee Karume akashika hatamu, hapo ndio alipoanza kushika urais. Ndani ya urais wa Mzee Karume aliondoa ubaguzi wa rangi kwanza. Jumuiya zote zilizokuwa hapa zama za utawala wa kifalme yalikuwa jumuiya za kikabila. Wahindi walikuwa na jumuiya yao, Waarabu ndio hao mabwanyenye walikuwa na jumuiya zao. Hata Mswahili kumkaribisha ilikuwa si rahisi. Magoa walikuwa na skuli yao na jumuiya yao ile kacha. Tumekuja ile ilikuwa ya Magoa. Ian Smith Madrasa, ile skuli ile ya Tumekuja ilijengwa na Mabohora kwa kusaidiwa na huyo governor Ian Smith Madrasa kuwasaidia Wahindi wasome skuli yao peke yao. Soko Muhogo Kajificheni ilikuwa ya Wangazija. Kwa hivyo utakuta kila institution na kuzikana ilikuwa hivyo hivyo. Kila kabila wana maeneo yao. Waafrika wakitupa kibanda maiti Mikunguni, ukipanda pale ndio mwisho wa mji, kule makaburi matupu, wakizikana Waswahili. Wangazija walikuwa na maeneo. Leo ukitoka Malindi Funguni mpaka ukafika Shangani, kila hatua 10 kuna nyumba na msikiti na kitalu cha kuzikiana. Haya mambo ya kubeba maiti hobela hobela tumpeleke tunatawakali, zama za Waarabu ilikuwa hakuna hiyo. Mwarabu akifa ndani ya nyumba anazikwa nyuma, unamuona humuoni tena tu. Hiyo ndio ilikuwa fani yao kwa sababu ya ubaguzi. Na hawa wanaanza ubaguzi wa Waarabu mpaka kwa makabila. Ukimwita mtu fulani bin fulani uishie Mauli, Batashi, Bajuni, Mendhiri, bin Bu'i, hizo kabila za Waarabu. Kama hujataja jina ukaishia kabila, unaonekana wewe si mtu, hukubaliki katika fani zao. Na walikuwa kabila moja kwenda kumuoa mtu mwingine si rahisi kwa kuchaguana. Hawa Marwehi walikuwa na jumba kubwa pale Kokoni. Ukienda pale Kiponda ya Kokoni kuna jumba moja la ghuruba kama Marwehi mule peke yao, uko mzima, jumba zima lile walikuwa hawachanganyiki na watu wengine. Kwa hivyo utakuta hawa nchi ilivyokuwa ndani ya ubaguzi, si kwa skuli, si kwa kusali, si kwa kufanya mambo mengine yoyote, ilikuwa hivi ndio walivyokuwa wakifanya. Sasa Mzee Karume baada ya kupindua akapiga marufuku yote mambo ya ukabila, akapiga marufuku vyama, kwa sababu vyama vilikuwepo. Hizbu, Waarabu walikuwa na chama chao cha Hizbu, na kulikuwa na Indian Association ambayo iligombea uchaguzi wa mwaka 57. Kwa sababu mwaka 57 uchaguzi wa kwanza viti vitano, viti sita tu, vinne Unguja, viwili Pemba. Lakini Hizbu kwa uchaguzi wa mwaka 57 hakushinda. Afro Shirazi ikachukua viti Vitano katika sita. Hichi cha Mji Mkongwe kikachukuliwa na Indian Association, Jumuiya African nini jumuiya ya Waislamu, lakini alikuwa Mhindi. Kwa hivyo Mzee Karume haya yote kapiga marufuku. Aliyapiga marufuku kwa nini? Hakuna kitu kibaya sumu kama ubaguzi na ukabila. Kwa hivyo Mzee Karume haya yote alipotawala akayapiga marufuku. Lakini tizama basi Mzee Karume pamoja na mapinduzi hakuwachukia Waarabu. Alipoingia mapinduzi, vuguvugu la mapinduzi hapa ilikuwa ua piga ua, Karume akapiga marufuku. Stop wa Afrika, zuieni sasa, tushapata nchi yetu. Sisi dhamiri yetu kuua, dhamiri yetu kuchukua nchi yetu. Tushaipata, hawa wa raia zetu. Masalia Waarabu waliokimbia na wengine waliokuwa hapo wamekimbia, mpaka afika Mzee Karume akaleta sera ili ubaguzi uondoke. Baada ya kupiga makabila na jumuiya hizi, akaleta sera ya kuoana. Mwafrika akitaka Muhindi, Mwafrika akitaka Mwarabu, Mwafrika akitaka Goa, unakuja makao makuu ya Afro Shirazi Party. Anaitwa baba na mtoto, mnashauriana pale. Mzee Karume analipa mahari ya serikali. Unamuoa mtoto yule kama wa Kihindi au Kiarabu. Hii ndio ilivyokuwa sera. Si kama wanavyosema kama mtu akikamatwa kwa nguvu. Mimi mwenyewe nimeyaona kwa macho yangu. Dr. Salimini Amuri huyu kamuoa baharani, akazaa na mtoto. Mama wa kibaharani yuko hospitali Mapinduzi Kongwe alipozaa, fikra yake ya kwanza ni kumkamata mtoto yule kutaka kumuua. Maternity wale wako pale wakamsave yule mtoto. Mama yule akaona uchungu, mtoto akahifadhiwa. Alipotoka hospitali mama hakukaa muda mkubwa, akatoroka Unguja hapa, akamwacha mtoto kakimbia, mpaka leo mtoto wa Dr. Salimini yupo. Huu ni ushahidi wa watu hawa walivyo na kedi juu ya Mwafrika.
Na akili yake ilivyokuwa kubwa, kasaidia sana nchi hii na umma huu, na kweli tumepiga hatua kubwa sana katika maendeleo. Maendeleo yetu kama yu hai nadhani angezidi mara 5 kuliko yalivyo sasa.
Mzee Karume mara baada ya mapinduzi, kwanza aliwafikiria manyonge ardhi, kwa sababu utajiri wa dunia ni ardhi, kwa sababu ardhi inatoa kila kitu. Hata sisi binadamu mbegu zetu na maisha yake yanatokana na ardhi, kwa sababu tunakula chakula. Badala ya mbolea, mbolea yetu ni vyakula tunavyokula ndio kujenga mwili, na hayo madawa yanatoka huko kwenye ardhi, madini na mambo yote, mustakabali wa nchi, majumba, maendeleo, mabarabara, hiyo bahari inakaa chini juu ya ardhi. Kwa hivyo Karume jambo la kwanza alichukua ardhi akawa mali ya umma. Mashamba ya Waarabu waliokuwa na mashamba 40, 50 yote akafilisi. Akachukua ardhi yote akaifanya mali ya serikali. Baada ya kufanya hivyo akafanya kazi ya kugawa eka, kuwapa wanyonge eka tatu tatu. Madhumuni yake nini? Wajiendeleze kiuchumi, wajiendeleze kimaisha, wachume. Mzee Karume kajenga majumba kuwatoa Waafrika katika vibanda vya makuti. Zama za Mwafrika unapewa ardhi ya Mwarabu ujenge banda la mbavu za mbwa. Mzee Karume akiita full suit. Miti, udongo, kamba za miaa, kamba za usumba ilikuwa hazipatikani. Makuti yakikauka hamna kitu. Banda unakaa ndani ya nyumba, kama mbwa atakimbia huko anakotoka, atapita mlango wa nyuma, atatokea mlango wa mbele, kwa sababu si nyumba. Ndio maisha yetu tuliokaa. Mzee Karume yote alikayaona, akalinganisha na maskini aliowakuta India, akajenga majumba. Mzee Karume akajenga majumba ya Michenzani, Bambi, Pemba. Huko Pemba kwenye upinzani mkubwa huko. Sasa Mzee Karume kajenga majumba haya, kawapa bure wanyonge. Mimi nilikuwa naye bega kwa bega, anagawa majumba Mzee Karume, nipo mimi, anawapa wanyonge. Na akawapa majumba haya, lakini baada ya muda akaona wanyonge hawa hawajui kutumia umeme, wanapikia majiko ya mafia katika korido zile za mbele zile. Akaona Mzee Karume hizi nyumba zinaingia moshi, aliagiza makuka kutoka Ujerumani, akayatia majumba yote haya makuka, akawaambia wanyonge, kaeni bure na umeme tumieni bure. Angalia wazee wa kizamani wamezoea kutumia moshi na makuni, Watoke katika product hiyo waingie kwenye umeme. Sasa hivi tuna mtihani watu kuingia kwenye gesi. Kuna watu wanaogopa gesi, wanaiogopa. Sikwambii wazee wa zamani waliotoka kwenye kuni waingie kwenye umeme, lakini mzee Karume akawalazimisha, msitumie kuni, tumieni majiko, akawapa watu bure. Bahati mbaya sana, vizazi vilivyopewa nyumba na mzee Karume wameweza kuzimaintain nyumba zikaendelea. Ikaja ugomvi wanapokufa wazazi, watoto sasa wanagombania nyumba ile, kila mmoja mwanamume na wadogo, kila mmoja anadai nyumba yake. Solution ikawa nini? Kuwauzia wapinzani nyumba. Wapinzani wakaingia katika sera kununua nyumba. Nenda Michenzani sasa hivi 70% wapinzani wanaitukana fadhila ya mzee Karume, lakini wao wanaishi katika nguvu za mzee Karume. Mabloki yote yale ukienda sasa ukitazama katika kila nyumba 50 utakuta karibu nyumba labda 40 wanakaa wapinzani. Block la Michenzani lile la kuendelea Madema pale alimaliza Amani Karume, lile ndio alimaliza, kwa sababu baada ya kufa mzee Karume, Aboud Jumbe hakuwa na interest ya kumaliza majumba, na hapa ndio ilipoanza kupotea sera na mtazamo wa mzee Karume, sera ambazo ndoto anazo Dr. Shein sasa hivi kwamba tuache mtindo wa kujenga vijumba vimoja vimoja, tujenge yale mabloko, endelee sera ya mzee Karume. Ya laiti ingekuwa Aboud Jumbe, sera ya mzee Karume aliendeleza wakarisi wa marais wote, Unguja ingekuwa ardhi ya kulima ipo ya kutosha, mito na miti ingekuwepo. Lakini leo kama utakaa juu ya ndege unatoka Pemba, angalia Unguja iliyovamiwa yote imevamiwa kwa kujenga majumba tofauti tofauti. Yale majumba hayakujengwa kwa maendeleo, ilikuwa ni sera ya vyama vya upinzani kuhamisha watu Pemba kuwaleta Unguja, wang'oe minazi, miti na nini, wajenge majumba, kuifanya Unguja inashindwa kujiendelea chuma kwa kilimo.
Unadhani labda Mzee Karume angekuwepo sasa hivi Zanzibar ingekuwa wapi?
Mimi kwa fikra zangu nilivyokuwa nikiona toka mwanzo, ingekuwa yuhai mpaka sasa, tungekuwa tumepiga maendeleo makubwa sana sana. Manake yeye alikuwa kazi aliyokuwa akitaka ifanywe, hakuwa akimtuma mtu, akiwa akisimamia mwenyewe. Akisimamia mwenyewe na ifanywe vile anavyoona hivi, ndio ndivyo tukubaliana. Tumekuwa mbali kweli.
Ingekuweko mzee Karume akafuka sasa hivi atapiga shaba viongozi wengi. Hao wanaojidai kwamba mimi CCM, mimi kiongozi na kufa damu, wallahi mzee Karume angepiga shaba. Wengi hao wanasema maneno hewa tu, hawasemi kweli, kwa sababu unamkuta mkubwa we, juzi ulikuwa Kabwera, una swimming pool, una makorofa, una mafanicha. Karume alikuwa wapi? Mambo kama leo mzee Karume kafa, maskini Fatuma Karume anachangiwa. Fatuma Karume, Karume engelikuwa nchi hii anatawala miaka 8, yeye hakuwa tajiri, alikuwa na uwezo wa kuchukua mapato anavyotaka. Hata hii mambo ya muungano, kuungana na Tanganyika, Mzee Karume kaifikiria muungano kwa sababu sisi na wenzetu hawa ni wamoja kabla ukoloni. Hivi vyama vitano na Afro Shirazi ni ndugu, tukisaidiana. Mimi mwenyewe na Aboud Juma na Jamali nishakwenda Dar es Salaam kwenda kuchukua mikakati ya kufanya uchaguzi. Tushasaidiwa transport na tano kipanga gari tulikuwa nayo. Sasa si kuungana na bara na wenzetu hawa ni ndugu. Sasa wao wanasema tumeungana na bara, si ndugu zetu. Tuungane na watu walioko Omani. Hata wewe ukitaka kusafiri tena ukifika Omani lini? Au ukiogelea tu swimming pool ushafika bara. Na hao tumeungana nao kwa sababu Afrika wenzetu. Na mzee Karume alipokwenda kwa Nyerere tuungane, baada ya Baraza la Mapinduzi kuridhia, alimwambia uwe rais, mie makamo, tuwe na nchi moja. Nyerere ndio alokataa. Hatuwezi kuungana na nchi kubwa na ndogo tukaifanya nchi moja, watu watasema tumeimeza Zanzibar.
Lakini kinachounganika ni Tanganyika, the biggest of the four, na Zanzibar the smallest, ndizo zinazoungana. Sasa tuwe na serikali ngapi? Karume, nataka muielewe. Karume alitaka moja moja, full stop. Tunaungana, wewe ndio rais, full stop. Sasa tutengeneze mambo Mambo yaliyobaki ni ya kutengeneza taifa. Ndio. Mimi naogopa kabisa idea ya serikali moja ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar ina watu 300,000. Mkoa wa Mwanza wakati ule sijui una watu wangapi, sijui milioni na zaidi. Milioni na zaidi wakati. Sasa really Tanganyika inaungana na Zanzibar, alafu mnakuwa na serikali moja. Nitamwambia nani? Hata ningefanyaje, nitamwambia nani kwamba mimi ni shabaha yangu sikumeza, ni kwamba nataka Tanganyika imeze Zanzibar? Itaonekana tu memeza tena ka Zanzibar kamegeuka kamekuwa kamkoa kadogo hivi, wala si sawa sawa na mkoa wa kawaida. Nikakataa mimi nikakataa idea ya serikali moja. Kwa nini? Kwa sababu itaonekana kwamba Tanganyika inaimeza Unguja, inaimeza Zanzibar. Nikakataa.
Mimi nakwambia ni mzee Karume tukimzungumza tutafika kesho. Hasa kwa sisi tuliomuona. Na hawa viongozi wengi hawamfuati Karume. Karume kafa maskini. Leo mbunge baada ya miaka 5 tumtizame alivyo. Kesha nunua kila kitu, kesha wake wane na wengine surplus nje. Karume alikuwa hana hayo. Kaoa wake Karume wanane. Wake wanane kaoa. Lakini alikuwa kulingana na situation ya kuacha. Sio kwamba kawakusanya. History yake mzee Karume kaoa wake wanane. Mpaka na kazaa watoto wapo. History yake na kisoma jongoo tuka. Kwa sababu mimi nasalia mavi ya mbuzi. Mzee Karume alikuwa na gari CV5, kigari chenyewe kikweche tu. Hicho tulimfundisha gari mie Fatuma Karume na mzee Karume mwenyewe na Salema Vyambuzi. Tukichukua gari Kisoma Jongoo tunakwenda kwao huko tunafundisha gari. Kigari kikweche tu. Lakini leo mtu utamwona na gari ya serikali ya waziri na kanunua Pajero hilo, ukipiga start mafuta yana.
Maendeleo yetu kama yu hai nadhani angezidi mara 5 kuliko yalivyo sasa. Lakini ndo kila nafsi imeumbwa na wakati wake, ukifika wakati unakwenda. Kwa hivyo mimi namwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema na ampe maisha mazuri peponi. Na zaidi na wasihi wenzangu wa nchi hii tukamate miongozo yake, kwa sababu bila kukamata miongozo yake tutakuwa tunapotea, na tukipotea tutakuwa tunakwenda sipo. Kwa hivyo tujitahidi sisi wenyewe, tushikamane, tuambizane, tutekeleze mambo aliyotuachia. Na kuna slogan moja ya serikali inasema kwamba aliondoka ni Mzee Abeid Amani Karume, lakini fikra na mawazo yake bado yapo na tutaweza kuyaendeleza.
Hakika daima mawazo na fikra zake zitaishi na zitaendelea kuenziwa na kuheshimiwa. Pumzika kwa amani Mzee Abeid Amani Karume. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.